Wafanyabiashara wa soko kuu lililopo katika mji mdogo wa Vwawa huko mkoani Songwe wameiomba serikali kukiondoa kizimba cha uchafu kilichomo ndani ya soko ambacho kinatishia usalama wa afya zao, na hii ni kutokana na uchafu kutotolewa kwa wakati na kusababisha harufu kali katika eneo hilo. Rose Magwe amefika katika soko hilo na hii ni taarifa yake.
Wakizungumza na Azam News, wafanyabiashara hao wamesema hali ya mazingira katika soko hilo imekuwa si ya kuridhisha kutokana na uchafu kujaa na kutapakaa hovyo, huku kizimba hicho kikiwa hakikidhi mahitaji ya ubebaji wa taka nyingi kwa kuwa ni kidogo na kuhofia kupata magonjwa mbalimbali hasa ya milipuko.
Kwanza wadudu wanatoka kule jalalani wanakuja wanatambaa mpaka kwenye biashara zetu. Kwa hiyo ni hatari kwa afya zetu.
Siku pia wanapozoa, yaani wakianza tu yani kuzoa na zile koleo pale, zile za chini, harufu ilikuwa inaanza kunuka mpaka soko zima tunanuka, tunanukiwa humu ndani.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa mamlaka mji mdogo wa Vwawa Oscar Mgani amesema kikubwa kilichochangia mrundikano wa uchafu ni tatizo la mfumo kuchelewa kufunguka.
Hatutegemei tena kuendelea kuwa na takataka ambazo zimeweza kujazana. Kimsingi tutakuwa na collection point pale ndani, lakini ambayo sasa itakuwa imejengwa vizuri zaidi, lakini ambayo sasa haitakalisha takataka hata wakati wote, yani haitakalisha takataka kwa muda mrefu.
Hata hivyo, Azam News ilitaka kujua nini mpango wa serikali katika kuboresha mazingira hasa maeneo ya mji kutokana na hali ya usafi kutokuwa ya kuridhisha.
Tayari tumepata ile tractor. Lakini changamoto ambayo nilizungumza hapo bado inakuja ile ya mfumo. Ile ya mfumo ili tufanye tushindwe kwenda kwa speed, kwa sababu lazima tujue kwa siku tunazalisha kiasi gani, lakini na uondoshwaji wake uendane na kasi ile ya uzalishaji wa taka.
Licha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa agizo la kufanyika kwa usafi kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, bado hali ya usafi si ya kuridhisha katika mji mdogo wa Vwawa. Rose Magwe, Azam News, Songwe.